Kuzungumza lakini hatasahau, lakini kuna mambo ambayo ni muhimu sana. Nilitamani mtumishi wa Mungu Boaz atusaidie, ikiwezekana mambo muhimu sana ya kuzingatia kwa waimbaji wa timu ya kusifu na kuabudu. Yaani hayo mambo ni lazima ili huduma yako iwe kwenye viwango vya kumpendeza Mungu. Tunatamani, naamini amefika mahali fulani, naamini kuna mambo muhimu sana. Mtumishi wa Mungu Boaz, najua una mambo mengi ya kuzungumza, lakini nataka nikukaribishe, aidha ni wewe au ni mama, vyovyote vile, mambo gani ya muhimu sana ya kuzingatia kwa waimbaji wa timu ya kusifu na kuabudu? Karibu sana mtumishi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tuko mbalimbali sana. Lugha hizo ni kubwa sana. Lakini sijajua mzee wa kanisa tufanyeni.
Amen.
Nanyenyekea sana mbele yenu watumishi wa Mungu. Mimi nawatamani sana kuliko hata mimi. Niko na mtumishi wa Mungu kabla sijaendelea. Nimekuja na mpenzi wangu mama yuko hapa. Yaani unapomwona Boaz hivi ni jitihada yake, ni jitihada yake. Maombi ya siku 3, yaani ya masaa 24 ni kama nabubuna mchele kwake, yani anapeleka yote, yani anakuja mara nyingi kuombea huduma sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine anaweza kaongea mambo yake mengi, lakini akianza kunena kwa lugha tu Mungu anakumbusha, anakuambia hapana. So nashukuru Mungu kwa mke wangu, nakupenda sana mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa hii ndoa imetoka kuisha kabisa. Hii ndoa mpya. Mtumishi wa Mungu ni mwinjilisti Ken, mwalimu wa Praise and Worship kanisani. Na mwalimu wa neno la Mungu Mariamu, pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Huyu ni mwimbaji pia kwa mpiga pia wewe. Amekuja kuimba kasi Tayoro. Yeye alikuwa mwimbaji baadaye akaja kuimba kusaidia Mariamu. Anaitwa Esa kwa Mungu nani? Espa. Mtumishi wa Mungu Espa. Mpiga besi kwenye timu yetu, mpiga besi kanisani. Anaitwa Teddy, ni mwanangu, anaishi naye nyumbani. Ni mwanangu na ni yuko form 4. Maana kuna vijana walikuwa wanamwangalia angalia na angalia. Barikiwe sana kijana, unaona hata nyani Sanja yuko form 4 Sanja, tafadhali usimfuate mwanangu. Anaitwa, yuko chuo kikuu Lugano, mtoto wa mchungaji wetu pale kanisani kwa Marapoki. Timu yetu sisi tuko zaidi ya tarehe 20 na kama 30. Hii timu anaitwa Bibi Ernest, amemaliza chuo. Oh, yuko nadhani hajaoa wala hana chochote. Hata mchumba. Hao wote wanafunzi hawana mchumba. Wote tunawakataza kuanzia leo. Yaani si sheria. Wanafunzi wa mwaka wa kwanza haitakiwi kuwa na mchumba wa chuo. Sasa wewe uko hapa shetani na form 4. Kaka nataka niwe mchumba. Nashukuru sana kwa Mungu. Nashukuru sana sana kwa Mungu. Hii neema kubwa sana leo. Nashukuru sana. Na mimi ni kama mnavyofahamu, naitwa Boaz Isaac Mwai Mtaalamu. Nimezaliwa Mbeya, naishi Mwanza. Bwana asifiwe sana. Ya, amenipa kazi ngumu kidogo ambayo inahitaji muda mrefu sana, ambao na wenzangu pia watachangia mambo machache ambayo wanao. Bwana Yesu asifiwe. Ni kazi ngumu ambayo inahitaji muda mrefu sana kuhusu kusifu na kuabudu. Kwanza mimi nitaenda kuelezea experience ambayo nimepitia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, mimi nimekuwa Walikuwa kwaya ya form 2 kwa mdogo miaka 10 na kadhaa, kwa mwalimu wa kwaya. Nilikuwa napenda kuimba nyimbo za marehemu sana, yaani nyimbo za marehemu, usiwe mbali Yesu, niangalie kwa jicho la huruma. Mwimbo huo ulikuwa form 6. Kwa yangu wa Paradiso EAGT kwa mchungaji Maisabila askofu. Nilikuwa mwalimu. Bwana akanitoa akanileta Mwanza, chuo cha serikali cha kuja Mwanza. Nataka sasa nikuelekeza jinsi ambavyo napata experience. Ila tangu kule nyuma nilikuwa natamani sana kumgusa Mungu. Yaani tamanio la kwanza, nikagundua kumbe tamanio la kwanza la kusifu na kuabudu. Kwanza nini hitimisho la kile kitu unachokifanya? Hicho ni cha kwanza. Hicho ni cha kwanza ambacho najua. Yaani lengo langu lilikuwa nataka sasa, ukishajua, ukishatamani kuhitimisha nini hitimisho, yaani kufikia hitimisho kwa kile unachokifanya ambalo hitimisho lake, yaani kusifu na kuabudu, kupiga vyombo, yote haya ma arrangement, manini, hitimisho lake ni nani? Ukiweka hitimisho ili tu perform fresh, wengine hitimisho lao perform fresh, yaani wasipo perform fresh shangaa ingia imenuna, hawaja perform fresh, lakini upako umeshuka, nguvu ya Mungu imeshuka, imekamata katikati, lakini kwa sababu hii yeye anashikilia mfuko, anasema kweli wamefanya kazi. Kwa sababu mmiliki wa wimbo ni Mungu. There is no owner of the songs. Kwa maana ukimuuliza Boaz, eti wimbo wako, eti watu wanasema huu wimbo wako haufananishwi na wimbo wako unaweza unanibariki. Sinaga wimbo mimi. Toka maneno haya masiku. I don't have songs. Nyimbo zote ni za Mungu. Yeye ndo analeta. Hivi Mungu anakuletea kitu, alafu anataka umwimbie yeye. Ni cha nani? Cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni cha Mungu. So hitimisho lake, kitu cha kwanza ni Mungu. Sasa Mungu ukiwa unamwekea hitimisho lake la ni yeye, Mungu anaanza kukushape jinsi anavyotaka. Sasa nikaja Mwanza kumtaka kumgusa Mungu, nikaja Mwanza, kuja Mwanza, Mungu akaanza kunishape ili kufikia ile hitimisho analotaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kufikia hitimisho analotaka. Sasa ndio shape zilikuwa nyingi. Zilikuwa nyingi sana. Kuniondolea kuimba kwaya, unajua kwaya mtu hajazoea kuimba zile step sana, si unajua? Unaondolea mtu kuimba step. Mpaka siku ile Mungu ananiambia, ananiita, nikamwambia Baba, umetoa kwenye kwaya na kuomba usiniache hata dakika. Kwaya yangu nilikuwa naipenda sana. Ndio maana tunakuja KCC, na mwalimu wa kwaya au kiongozi wa kwaya au mwalimu, lakini kwa sababu Mungu kutokana na ile hitimisho ambayo nilikuwa nahitaji, Mungu akanishape. Nikaomba Mungu. Sasa niko huku Mwanza, wamechagua mwalimu nilikuwa mimi na kabisa. Kwa mwizi. Joseph Mwizi nije. Sasa yule ndio alikuwa mwalimu wangu mkubwa, mimi nilikuwa msaidizi. Sasa nilipokuja huku Mwanza wakanichagua mimi ndio mwalimu mkubwa. Mchungaji Mwanza akakataa. Sema hapana. Mbona kusudi la Mungu? Nasema hapana, kwa ziko mbali. Akirudi huku moja kwa moja ndio mtamchagua. Akabadilisha mwalimu. Alipobadilisha jaribu zile. Yaani ukipiga wewe utagusa sana. Sikujua. Lakini nilipofika chuo miaka michache tu, nimeweza mwaka 2012. Miaka michache tu Mungu akanishika. Sasa nikagundua kumbe kuwa cha muhimu katika utumishi, cha kwanza nia yako kubwa kwenye kusifu na kuabudu iwe Mungu. Jamani, narudia tena, iwe Mungu. Na Mungu peke yake ndio center ya kusifu na kuabudu. Nje ya Mungu hakuna kusifu na kuabudu. Sasa tunamwabudu nani? Tunamwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapopiga kinanda, piga kinanda kwamba nampigia Mungu. Sipigii Kristo. Sasa hivi ndio nimeconfuse sana waimbaji wengi sana, wapigaji wengi sana. Wanajua.
Napigia kanisa fulani, mimi napiga kinanda timu fulani naipigia, anasahau kabisa kumpigia Mungu. Nampigia Mungu, narudia Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa ni vigumu sana kuimba. Mtumishi mmoja akasema ni vigumu sana kuimba mbele za Mungu wakati mtu anakuangalia. So wewe kumgusa Mungu alafu watu wanakuangalia. Utawezaje? Kitu cha pili niseme, Mungu anatakiwa awe na uwezo wa kumwabudu Mungu ni mtu akiwa peke yake. Yaani ukiwa peke yako, huwa na uwezo wa kumwabudu Mungu kwa muda mrefu. Uzoee uwepo wa Mungu, uwe kama huko. Ukifika madhabahuni watu wanapozama wanashangaa. Rafiki yangu Keni, huyu dada wangu Keni akasema, baba, kuna wengine pale kwenye uwepo wa Mungu, yaani yeye anatakiwa ahudumie watu, yeye ndo anatumia huo huo uwepo wa Mungu naye anazamia. Mara nyingine unazama pale unawaacha watu waondoke, kwa sababu uwepo wa Mungu wewe ulitakiwa wewe upate uwepo wa Mungu mapema. Hebu wengine walikuwa kwamba mtu hebu tuzidi.
Yesu asifiwe sana.
Naomba niweke.
Ya nilitoa mkono tumesema kwamba yaani sasa umeandaa chakula kwa ajili eza ya wageni au watoto. Sasa badala ya kuwapa watoto chakula, unakula mwenyewe kwa sababu wewe mwenyewe una njaa. Lakini ungekuwa labda umeshiba, wewe kuwa tunahudumia watu kwa sababu tayari, au unawapeleka watu mjini kuwatembeza eneo ambalo wewe mwenyewe hujawahi kufika. Kwa hiyo wale wageni wa shambani wanashangaa na wao wanashangaa. Sema ghorofa kweli, ghorofa refu kweli, yaani sijawahi kuiona, sijui ile jamani, nashangaa kweli kweli. Sasa alichoongea mtumishi wa Mungu Baba hapa anamaanisha kwamba ukiwa na uwezo wa kuabudu wewe, Mungu atakusaidia kwa uzoefu, kuzoea uwepo wa Mungu, sio kuzoea kwa maana kwamba kuwa na roho ya mazoea, hapana, yaani kuwa na uzoefu kiasi kwamba ile nguvu kutokanayo kwenda kuhudumu mbele za watu unaanza kuitoa, kwa sababu huwezi kutoa kitu ambacho huna. Kwa hiyo Mungu anakujaza ile nguvu ukaitoa kwa watu. Kwa hiyo ukianza kuwahudumia watu, watu kuzama, yaani unapata ile nguvu ya wewe mtu kuzama. Sasa mtu ambaye anahudumia watu na anazama kwa sababu hana mazoea ya kuabudu akiwa peke yake, anasema na mimi nimepata nafuu, hebu nimtukuze Bwana hapa. Kwa hiyo labda kama kiongozi wa siku anaandisha, atakapoita watu wa kuimba, mtu mmoja ameshapiga magoti, anazama huku, anaitikia sauti ya Bwana peke yake, tayari ameshaharibu ile muunganiko wa ibada. Hicho.
Jamani, tumeelewa? Tumeelewa? Jamani, tumeelewa? Sababu kuna wengine hapa anazama yeye, kanisa zima ni kavu. Kanisa zima maana yake wewe haukufanya.